Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza maelezo ya khutba, tumwekelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atufungulie milango mema ya kufanya mema. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awasahilishie katika matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin amin. Maudhui yetu ya leo ni alafu, msamaha au kusamehe. Kusamehe katika Uislamu kumepewa nafasi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi siku zote Ramadhani huwa tukariri Allahumma innaka, unaona, innaka afuwun. Si tu, wajua kuna sifa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zake, lakini si kuwa yeye amezitaja kuwa ni sifa zake, lakini azipenda. Afuwun tuhibbul. Mwenyezi Mungu ni Jabbar, lakini hapendi mtu awe Jabbar. Mwenyezi Mungu ni Qahhar, hapendi mtu awe Qahhar. Mwenyezi Mungu ni Mutakabbir, hataki, si kwa hapendi, hataki mtu awe na kibri. Lakini ajabu, Mwenyezi Mungu ni afuun. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Basi kwa sababu ya wewe tuhibbul afwa, sasa kiwa wewe wapenda afwa, fa'fu anna. Na sisi tufanye nini? Tusamehe. Si wapenda kusamehe? Si wewe ni mwenye kusamehe? Na wapenda watu wasameheane, basi tusamehe. Na ndio dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha Sayyidatina Aisha alipomuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, wewe umetuambia katika hii Ramadhani kuna usiku wa Lailatul Qadri, tufanye nini? Tuombe nini? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Kabla sijaingia kuelezea, ningependa kidogo nieleze katika Qur'ani kuna vilma vitatu vimekuja. Kuna faliafu, waliyasfahu, waliyaghfiru. Kiswahili sisi ufasiri zote wasamehe, wasamehe, wasamehe. Na ndio ukaona baadhi ya vilima havikuja tu samehe, ilikuja fasfahi safhal aljamil. Hakuna fa'fu afu aljamil, fasfahi safha aljamil, kwa sababu kuna vingine, msamaha mwingine hauitwi ni msamaha. Wakati unapomwambia mtu nimekusamehe, lakini mimi na wewe story ifanya nini? Kuisha. Haiwi. Haiwi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanzo akaelezea hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yale matendo yake, mambai ya matendo yake.
Yatokana na kitu gani mtume kuwa vile yeye tabia yake? Akamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, bas bima rahmatin min Allahi, wewe hii tabia ulionayo nzuri, huu muamala ulionao mzuri, haya matendo yako mazuri, hili tangamano lako zuri, fabima rahmatin min Allah. Na hii usitegemeze ukajiona wewe uko sawa ukasema wazee wangu bwana, mwalimu wangu bwana, nani? Allah. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ulikuwa laini wewe, na kinyume cha laini ujue natija yake ni hini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ukiona watu wanakukimbia, watu wanakuogopa, watu wanajitenga na wewe, jua una tabia fadhan, shupavu, huambiliki. Kuna watu hata kumsalimia wewe waogopa, hata ile salamu alaikum wewe mwambie amani na bado watetema, asijui ukimtaka umshauri wewe utaweza vipi. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, moyo wako haukubali kusamehe, moyo wako haukubali kunegotiate, moyo wako haukubali maelewano, masikizano. Fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu, natija hii lamfadhu min hawlik. Ukiona watu wanikimbia, mi jamaa mbona hawanipendi, mi watu mbona hawanisikilizi, mi mbona watu hawawi karibu na mimi, mbona watu hawanisalimii, jua una ghalidha alqalbi, haiwezekani. Na hili neno ndilo lilimfanya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aketi ajifikirie wakati alipoingia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa nana Hafsa. Sayyidina Umar ajua aenda kwa mtoto wake, kuingia akakuta Mtume amekaa na wake zake. Wajua wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni grupu mbili. Grupu moja iko kina Hafsa na Aisha na wengine, grupu moja iko na Ummu Salama. Walikikaa pamoja wake na mume wao, wakikaa kuzungumza, wafaa wewe una wake wanne ukae tena story, lakini ni story, sio mpeleke mkono huyu ukimpelekea mkono huyu, haifai. Wewe kwako wewe ni halali, lakini wao kwa wao si halali kukuona wewe ufanya na mwenzao. Hakuna hiyo, mara sijui mkwisi huyu mbele ya huyu, haifai. Wewe ni halali ukiwa wewe na yeye, hayo Allah, piga busu utakapo, hakuna mipaka. Lakini wakiwa wamechanganyika wale wanawake wawili watatu wake zako, la, haramu. Fai kumpiga busu mke wako mbele ya mke mwingine, la, haramu. Sasa Mtume swalla sallam amekaa na wake zake wanacheka. Sijua tena wewe mtu kama Mtume swalla sallam ni furaha tu akikaa na wake zake. Akiingia Sayyidina Umar, wanawake wamekula kona. Sayyidina Umar akasema, nyinyi wabaya, mweza kukaa na Mtume mkamchekesha hivyo, mkiniona mimi mkinikimbia. Mwanawe Hafsa akamwambia, mtoto wake akamwambia, baba, wewe tofauti na Mtume. Mtume watu humkimbilia, mswalieni Mtume. Wewe watu hukukimbia. Meno pia kwako ni ghali, huonekani hata meno saa zote umenuna. Lakini Mtume swalla sallam kila ukimuona hashan basha, saa zote asmail. Masahaba walikuwa hawajui, kila mmoja anaona Mtume ana smile na mimi, maanake akizunguka huko ana smile, akizunguka huko ana smile. Kuna watu haya meno kama uchi, Mungu aliweka juu yaonekane, angekuwa hata kuonekana angeweka sehemu nyingine. Ta meno pia yanaona ghali pia yasionekane. La haula wala Yesu, fikiri gari la jeshi haitakiwi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani, atuelimisha sisi, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlika. Wana ukiona watu wanakukimbia, jua wewe katika moyo wako huna wepesi, si laini, sio sahlul manal. Sasa angalia sifa alizoelezewa Mtume, kisha anaambiwaje? Fa'fu anhu, wasamehe. Haiwezekani kumsamehe asokukosea, amekukosea lakini wasamehe. Anaamrishwa Mtume wasamehe. Baada ya kusamehe, hunu ndio msamaha. Ukiutaka msamaha usome katika hii aya, wasamehe. Si tu si umwambie mtu nimekusamehe, wastaghfir lahum. Wewe ukimsamehe mwambie mimi nimekusamehe na nakuombea Mungu afanye nini?
Akusamehe. Hapa ndipo msamaha, sio haya nakusamehe nenda zako. Hujatoa msamaha utakiwao. Msamaha ni uno, fa'fu anhu wastaghfir lahum, si tu washawirhum fil amri, bado endelea na wao, endelea na yeye, shawiriana. Kweli unaweza kumshawiri adui yako? Mtu aweza kumshawiri mtu? Hamshawiri mtu ila alomkinai. Kweli si kweli? Mtu hataki ushawara. Wajua kumshauri mtu, wenye falsafa wakwambia ukienda kumshauri mtu umeiba akili yake bila kutaka. Wewe usione bwana yule afanye jambo ila nishauri yule, hapendi ila kuiba akili yangu. Mtu akikushauri ameiba akili yako. Sasa ikiwa akili yako iko sawa, iko sawa, amenishauri lakini ule ushauri sijaupenda, na akili yake iko sawa. Sasa mtu akikushauri kaiba akili yako bila wewe kutaka. Sijisifu tu kwamba yule bwana jambo lolote akitaka kulifanya mwanzo mpaka nishauri mimi, maana yake mpaka aje aibe akili yangu. Sasa Mtume swalla sallam, nani mwenye akili iliyokamilika kama ya bwana Mtume? Tumswalie Mtume. Mmechoka choka, hata jina la Mtume haliwachangamshi nyinyi. Tawatajia Israeli. Umeona mnachangamka ukitaja Israeli. Taja Israeli aje hapa achague. Banafi uko tayari? Basi changamkani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye akili iliyokamilishwa na Mwenyezi Mungu, lakini anatumwa aambiwa alokukosea msamehe, na ukimsamehe shauriana, maanake usimkate, usimtenge, usimwepuke, usimbague. We kwa nini leo kaka yako damu moja unamwambia bwana mimi na wewe sawa, lakini kila mmoja angalie shughuli zake, angalie mambo yake, mimi tusiulizane. Mimi na wewe sasa kama pamba na moto. La ilaha illa Allah. Umetoa wapi Uislamu? Umetoa wapi taalimati? Jamani, sisi tumeletewa Qur'ani sio kuihifadhi. Qur'ani tumetewa sisi tuifuate. Kitabun anzalnahu ilaika liyadabbaru ayati. Mwenyezi Mungu asema hii ndio kazi ya Qur'ani, liyadabbaru. Na tulipoata atadabburu bi ayati Allah, utakuta mtu amehifadhi mswahafu na ameteta na mamake, kwa sababu yeye amekwenda kwenye kwamba Qur'ani ihifadhiwe, hakwenda kama Qur'ani itumiwe. Matatizo mengi tuliokuwa nayo leo kwamba ni mahodari sisi wa kusoma Qur'ani, lakini ni wajinga katika kuifuata Qur'ani. Samahani kulitumia neno hili. Sasa kwenye Qur'ani kuna maneno matatu yamekuja: falyafu waliyasfahu. Jina lingine kadhalika limekuja maghfira. Zote sisi Kiswahili ufasiri msamaha, lakini hebu tuangalie haya maneno katika siyaki ya dini yanakuja kwa maana gani? Anasema alafu, kusamehe, huwa isqatu aluquba anil musii. Pale ukiambiwa efu anhu, yani muondoshee adhabu ya lile kosa. Unajua katika kukosea kuna mambo mawili. Katika kukosea kuna mambo mawili. Kuna mimi kukusamehe haimaanishi ile haki hutokwenda kuilipa. Manake wewe ukikosea kuna mambo mawili katika makosa. Kuna kosa tu halina haki, halikufungamana na haki yoyote. Umenitukana nikakusamehe sawa, lakini umechukua pesa zangu. Kuna pesa kuniregeshea, kuna na kule kuzichukua kwa asi zako. Vitu vingapi hivi? Umechukua ardhi yangu, umechukua shamba langu. Kule kuchukua ni dhambi, na bado lile shamba la nani? Sio baba, sawa bana, msigombane, mwagombana kwa ajili ya ardhi basi. Sawa, hatutagombana. We ardhi yako bana, haya bana, tusiwe na haja tugombane kwa kitu ambacho kwamba hatukugawanywa na Mungu, ni sisi wenyewe tumeendelea bidii tu. Lakini huu ndugu mimi na wewe tulipewa na nani?
Hakuna alozaliwa akaambia hii ardhi yako. Innal ardha lillah, Mwenyezi Mungu mwenyewe asema innal ardha lillah, ardhi ya Mungu, ardhi yangu, ardhi yako. Pengine kuzikwa utakwenda kupelekwa siku ya kuzikwa, tufukulie wapi? Hakuna nafasi. Huyu ana shamba zima, si lake. Subhanallah. Na watoto wakaambia sasa, jamanini, babenu amekufa, tumzike hapa shambani. Mzike shamba kwa sisi kabila fulani huzika mashamba, shamba la nyumbani, unapelekwa kikoani huko. Hii ardhi takuiuza sisi. La haula wala quwwata illa billah. Sasa mimi nimekubali kukusamehe, lakini haimaanishi kikusamehe ile ardhi imeshakuwa ni yako. La, ardhi ni yangu. Mimi nimesamehe ule uchukuaji wa kitu changu, lakini kitu changu sijakisamehe. Usiponilipa hapo utanilipa huko. Utanilipa ile ardhi, ilikuwa unilipe mawili, kunichukulia na changu. Sasa asema alafu huwa isqatu aluquba anil musi, ay tarku almuakhadha ala dhanbi au alkhata. Mimi sikuchukuli lile ulilonifanyia tena naye bwana. Ya nini bwana kuweka kinyongo? Wajua wewe mtu anapokuudhi ukaudhika, ushajijengea kwenye nafsi yako kutokuwa na furaha, utake usitake. Ingawa Shakespeare si Muislamu huyo, lakini ni mtu alikuwa na hikma sana. Alikuwa akisema asli hakuna anayeudhiwa. Unajua kuudhiwa, kukasirishwa. Kila mtu anajikasirisha. Yani kukasirika ni maamuzi. Kukasirika ni maamuzi. Mimi nitakupa mfano. Kila mtu ana mtani wake. Yani kila mtu ana mtu anafanyiana mzaha. Atakuja mtu ni mtu wa kufanyiana mzaha na wewe uzungumze naye akwambia, wewe bwana uache ushenzi wako, uache upumbavu wako. Utacheka. Aje mwingine azungumze na wewe, na wewe pia, na wewe bwana mpaka ulete upumbavu wako. Mimi mpumbavu? Yule akakwambia mpumbavu ulicheka. Huyu amekwambia mpumbavu ukakasirika. Sasa ni yeye akakukasirisha au wewe ulichukua maamuzi ya kukasirika? Hapa mimi nilichukua maamuzi sitaki kukasirika, ukacheka na yeye. Hapa ni mimi ndo nimechukua maamuzi, lakini si yeye alionikasirisha, kwa sababu ngao nilitaka. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa a'rid 'anil jahilin, yani usiatie maanani mambo ya wajinga, usijikasirishe kwa mambo ya wajinga. Wao wataka kukasirisha, lakini wewe usikasirike. Na ndio kuna kaida yasema, ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike. Sijui umenifahamu? Si unajua huu bwana kazi yake ni kumkasirisha tu mimi. Wewe kazi yako kukasirika kwa huyu, lakini ukitaka kumuwahi yule anayetaka kukukasirisha usikasirike. Basi yule nimfanyie halo hakasiriki. Sasa anakasirika yeye kwa sababu yeye lengo lake ni kukukasirisha. Sasa ikiwa hakufikia katika yale malengo kwa kuwa yeye anakukasirisha, basi wewe huwezi, yani wewe utakuwa kinyume. Sasa yeye amekuja akukasirishe, akarudi amekasirika yeye. Sasa Shakespeare asema siku zote, ukitaka kumkasirisha anayekukasirisha usikasirike. Sasa hii katika kutochukua, yani tarkul muakhadha ala dhambi au alkhata, kutomkasirikia yule anayekuudhi, mwanzo unajitengezea nafasi nzuri, kifua, furaha. Angalia yule ambaye hakasiriki, ni nadhira kumkuta amerudi nyumbani, mke wake una nini? Si yule bwana mshenzi pumbavu. Yakirudi nyumbani, vipi leo? Alhamdulillah, kuna raha mustarehe. Yeye amekukasirisha, umekosa timing, ukirudi nyumbani, niache bwana, chakula mume wangu, sijisikii kula. Nini? Umefanywa nini wewe hujisikii kula? Ilie. Waswahili walisema msemo mtamu, lakini hakuna utumiao. Raha jipe. Ngoja wewe upewe. Jipe mwenyewe baba. Ukingoja kukupa ulimwenguni watu kukupa maudhiko tu. Subhanallah. Sasa wewe hasira mtu anakupa hivi, achana naye. Ila tufahamu hasira kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni lazima. Yani man istughdhiba falam yaghdhab, yani istughdhiba fillah, kaudhiwa kwa ajili ya Mungu. Unaona watu wanafanya machafu, unaona watu wanafanya madhambi, wewe sema shauri, lazima ukasirike hapo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibrili kwenda kuangamiza sehemu. Ambaye Jibril, naenda kijiji fulani kile kaangamize. Jibrili alipokwenda akamkuta mtu ana tasbihi tunda kama kandili. Tasbihi kubwa, ndevu paka hapa, analeta uradi. Akamwambia ya Rabbi, lakini pale kuna mcha Mungu. Akamwambia mwanze yeye, ile nyumba yake anza sehemu hiyo. Akamwambia kwa nini ya Rabbi? Akamwambia lam yatama'ar wajhahu liajli, hajawahi hata siku moja kukasirika kwa ajili yangu mimi. Yani watu wanajifanyia machafu, yeye hatajali, yeye hata hahuzuniki, hata hasikitiki, hata hakosi raha kwamba watu wanakufanya maasi ya namna hii. Yani wewe unaona wasichana vile wanavyopotea kwenye mitandao, jamaa hujilia pare tu, hujilia raha, la ilaha illa Allah. Hukosi raha wewe ukaona ukasikitika ukasema mambo gani haya? Matendo gani haya? Wasichana wa Kiislamu wamekosa mwelekeo leo, wamekosa haya, wamekosa heshima, wamekosa murua, kama hawana wazazi wanakwenda kujitangaza tangaza namna hii. Kwa kitu gani? Lokma Aisha, wanatafuta pesa, wanatafuta content, wanatafuta sijui wanahitaji hiyo views, wanatafuta like, kuna na Mungu. Haya ndio ya kukasirisha. Lakini sisi ndio tutazidi, kale kijana hichi kizuri, cha Kiislamu hichi hakijaolewa. Haula wala quwwata illa billah. Hebu angalia nyingine zake. Hapo ndipo utakao kasirike. Na si lazima katika afu an-nisyan kusahau lile ulofanyiwa, si lazima, lakini ni uzuri. Ni uzuri yani, lakini hii daraja yake ni toto kwamba anayesamehe aweza kukusamehe lakini hajasahau, lakini amekusamehe. Lakini muhimu yani atajawuzu anhu adamu intiqam, kuatana naye yani ni kumsamehe na kutomwadhibu, yani kama kumpeleka kama mahakama ni ya Kiislamu kumpeleka kumshtaki, mimi simshtaki, sifanye lolote, kwisha mimi na yeye. Kwa lugha nyingine mmemwachia Mungu basi, lakini mimi na yeye tunaendelea vizuri, lakini mmemwachia Mungu. Hii yaitwa daraja ya al-afu, ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni as-safh, hii ni iko juu zaidi, nayo adamu tawaquf inda dhambi itlaqan. Asli wewe hata huangalii umekosewa nini. Mimi sitaki hata kujua amenikosea nini, sitaki kujua, shauri yake. Asli wewe hufikirii kufikisha manufaa kwa mwenzako ila kabla hayajafika kwake yafika kwako. Sijui mmenifahamu hapa. Kuna watu huona anapomfurahisha mtu amemfurahisha yeye, kumbe hajui ile furaha imefika kwako bila kujua, kabla haujamfikishia yeye. Unapomuondolea mtu tatizo, wewe unaona ni mimi nimemuondolea yeye, kumbe hujijui umejiondolea wewe tatizo. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema man amila salihan, mbona hakusema kwa mwenzake? Fali nafsi. Hii Qur'ani jamanini. Waman asaa, hatwende kinyume. Kabla hujafikiria ujue wakati unapanga kufikisha madhara kwa mwenzako, tatizo kwa mwenzako, shida kwa mwenzako, jua kabla hujamfikishia yeye ushalifikisha kwako, ujue au usijue. Sema bwana, oh, roho yangu safi ni leo nimekwenda nimemchamba, nimetoa dukuduku langu, nimempa kiusawa sawa, nimempa kikweli, nimempaka kapakika. Kumbe umejipaka wewe mwenyewe. Umejionyesha kuwa wewe huna heshima, huna adabu, huna murua, huna. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa amekaa na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, huyu Sayyidina Abubakar mwenzake humchamba kweli kweli, amenyamaza amenyamaza. Alitarajia Sayyidina Abubakar kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atamwambia, "Hey bwana basi." Na ujue bwana kuna watu hawaangalii mbele yake kuna nani. Hata Mtume yeye likija shetani akimtawala amemtawala. Sayyidina Abubakar binadamu ukamshinda.
Akamjibu. Kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka. Sayyidina Abubakar akamwambia Rasulullah, mmetukanwa mimi hata umekaa leo mimi nimerudisha moja tu. Akasema ilikuwa ni baina ya shetani na malaika. Wewe hujibu, Mungu ameweka malaika na kujibia. Ulipojibu wewe kumekuwa ni shetani na shetani. Mimi siwezi kukaa mahala kuna mashetani wawili. Mimi siwezi. Umeona? Ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upande mmoja tu wa shetani, lakini upande huu Mwenyezi Mungu ameweka malaika. Amekaa makini. Lakini sasa kulipopambana shetani na shetani, na ndio ukaona shetani anapotawala kwenye nafsi, shetani anapotawala kwenye moyo wako, hata masikio sio tena yale. Wewe angalia wale watu wameanza kuzungumza, wana mambo watakuzungumza. Bwana vipi zile pesa zangu? Wewe hata hujui anazungumza nini. Vipi bwana pesa zangu? Ah bwana subiri bwana, wewe bwana kila siku subiri bwana. Sasa sauti inaanza kufanya nini? Inapanda kidogo. Vipi bwana? Sasa utanilipa lini wewe bwana? Umeona sasa shetani sasa akija hata haya mashikio hayasikii. Inakuja bwana wewe endelea na upumbavu wako, wewe endelea na ushenzi wako, wewe endelea na ujinga wako. Ni mulko ukizungumza taratibu. Na ndio hujawahi kumuona mtu. Ngojea, mwanamke neno anaolipenda ni neno gani? Umwambie neno gani? Umesikia mpaka tunene kizungu. Yaani ukimwambia mke wako nakupenda, mpaka anaona wewe unanipenda Kiswahili, mimi nataka unipende na mimi kizungu. Hebu leo jaribuni nyinyi wanaume, ukienda mwambia mke wako nakupenda, mbona leo lugha hii? Lakini ukimwambia I love you anajua hapa sasa ndio umenipenda. Lakini hii I love you huwezi mke wangu I love you, haipendezi. I love you. Kila ukiivunja inazidi kuwa tamu, kwa sababu maneno mazuri yataka pia kutamka kwake kwa uzuri, hata sauti yake nzuri. Hujawahi kuona watu I love you kama wanataka kupigana na haiendi, wewe nitakupiga. Ataona yeye halifai, halifai, shatuki piga kisasa. Yani unajikaza pengine hata kupiga kwenyewe hujui, lakini unajikaza onekane angalau wewe mbabe. Sasa asema as-safhu adamu tawaqufu inda dhambi itlaqan. Usiangalie mimi nimekosewa. Hii ndio inaitwa safh. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu asemaje, fasfahi safhal, yani ni wewe hata usitaje, ndo safhal jamil. Safhal jamil ni kwamba wewe hata hutaji. Bana yule bwana sijui lini ataacha kunikosea. Wewe hutaji kabisa kwamba wewe umewahi kufanya nini? Kukosewa. Wataghadhi anhu kulliyan, funga macho kama hukuona. Ngoja wewe, kama kuna mtu amefanya kosa hukumuona, utakwenda kumlaumu? Humumlaumu. Kwa sababu gani? Hukumuona. Yaani mathalan wewe wazungumza na mtu, huku nyuma kuna mtu, wewe humuoni, utamzungukia tu bwana, tena usije ukasema sasa wewe ni kosa umefanyiwa, lakini wewe umelifanya nini? Umefunga macho kama ambao hukufanyiwa. Hii ndio inaitwa safi. Manake safi ndani yake kuna ile ile afu, lakini yataaddahu, yaipita ile ila taharati alqalbi min ayi dhaghinatin. Moyo wako huwa safi, hauna chuki, humbebei chuki yule aliyokukosea. Ukiona umemsamehe mtu na hujambebea kinyongo, hujambebea chuki, ujue wewe msamaha wako ni stage ya pili. Ehe, sasa kuna hii stage ya tatu, almaghfira. Maghfira sasa hii ndio kubwa zaidi. Fahiya satru dhambi wa adami alfadhi bihi. Sio asli hata kutaja wewe. Maana yake zingine mtu jua yule fulani, yule bwana aliwahi kunikosea mimi, nimsamehe, lakini bado wewe hujafika kwenye maghfira. Maghfira asli ni kusitiri. Na ndio hii kama Mwenyezi Mungu anapokusamehe. Sasa kuna na moja ya Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi.
Mwenyezi Mungu akishakufika kwenye daraja ya maghfira, hufika daraja sasa akaona sikusamehe tu, sio umenikosea, yale makosa akayabadilisha akayafanya thawabu. Mwanadamu hili halijatokea. Hati mtu umemkosea ukamwambia bwana nakualika kwa lile kosa ulilonifanyia. Shukuru, akwambia mmekufanya nini? Mmekusamehe. Shukuru. Anapokukosea mwambie aje hapa. Njoo hapa. Anapokukosea shukuru, lakini hati baada ya kukosea wewe ushawahi kumwalika alokosea? Niangaliani huku. Nyie ingiayo mko na haja. Hata ingia Israeli mtamwangalia? Ndio watu watafunga macho hapa. Ushawahi kumwalika? Hebu tuwe ni wa kweli jamani na nafsi zetu. Ushawahi kumwalika alokosea? Haikuna. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akimwona Ibn Ummi Maktum akimwambia marhaban biman atabani bihi rabbi, karibu kwa yule ambaye kwamba kwa sababu yake mimi nilirekebishwa ndani ya Qur'ani ilipokuja aya abasa watawalla an jaahul, mimi na wewe ningesema huyu bwana alinitia kwenye mitandao bwana, alinitia huyu umetiwa kwenye Qur'ani, hii mitandao haenda siku mbili ikamalizika. Hebu nitajie tarehe. Eti ni kiti kimoja hapa. Marhaban biman atabani rabbi. Mweke hapa. Umeona mtu kumfurahikia ilikuwa ni sababu ya wewe kulaumiwa na nani? Jamani, ni kuwa na mimi hapa. Amelaumiwa na Mungu. Qur'anun yutla ila yaumil qiyama, ni Qur'ani usomwa mpaka siku ya kiyama, si masala ya haya. Wajua sisi tunaweza uona kwenye mitandao utasikia huyu amemlaumu huyu amemlaumu. Yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa mtu sangine anamlaumu mtu kosa lake yeye, lakini anataka kujifanya nini? Kupoteza poteza. Lakini haiwezekani Mwenyezi Mungu amlaumu mtu ambaye siye yeye. Yawezekana? Na ndio wakati wa Harun Rashid alikutana na mtoto asubuhi, ametoka akakutana na mtoto akamuuliza wenda wapi? Akamwambia nenda madrasa. Zamani hapo alikuwa hakuyaya hizi zenye si kweli, hizi sikuli. Siku hizi ukimwona mtoto asubuhi alfajiri mapema, usijue enda kusoma Qur'ani wewe, enda kusoma A apple B ball. Kitu cha kwanza ongea kwenye akili yake. Kisha mwataka watoto wawe educated, na wao mwanzo wamesomeshwa ma apple litakuwa lapenda kula tu hilo, ball lapenda matezo tu. Jamani, nini sisi wa Afrika katika elimu twapotezwa sana, na hakuna kitu kama elimu, haswa sisi upande wa coast wa pwani, kwenye elimu twadanganywa sana. Elimu haswa nikipendelea hii ya sekula. Madrasa mashallah, wasomeshao madrasa wajua dhima, ile dhima, take responsibility, kwamba hili ni jukumu. Kidogo nitoke kwenye maudhui niwaambie faida ya elimu. Hakuna nchi zina uchumi mwingi kama Middle East, Dubai, Saudia, Qatar, Kuwait. Lakini walishindwa na Irani kwa kitu kimoja. Irani waliinvest katika elimu, hawa waliinvest kwenye starehe. Yaani pesa walionazo Middle East, Irani hawashiki hata kidogo, lakini hawezi kutengeneza chochote, perfume tu. Perfume basi. Waarabu tengeneza perfume tu. Watu tengeneza silaha, watu tengeneza teknolojia, sijui hizi zaitwaje hizi nyuklia. Wao tengezea mafuta mazuri, ndio nyuklia walionazo. Kwa sababu gani? Hawakuangalia umuhimu wa elimu. Ukiwa na elimu unatishia. Naam. Harun Rashidi sasa alipopambana na huyu mtoto akamuuliza, wenda wapi madrasa? Wasoma sura gani? Yule kijana akamwambia, mimi nasoma Alam Nashrah laka sadrak. Mashaallah. Harun Rashidi akamwambia Mwenyezi Mungu barakallahu fik. Akaenda zake, kurudi akapita ile ile madrasa.
Kwa safari fupi, akipita ule mwalimu, ahlan, salamu alaykum, salam. Bwana, naweza kusikiliza watoto kidogo namna wanavyosoma Qur'ani? Akamwambia naam. Akasimamishwa yule yule mtoto, wewe uko sura gani? Sasa uko mbele ya mwalimu. Akamwambia niko kwenye Abasa watawalla. Ah, huyo ameniambia mimi pale huko Alam Nashrah, mbona huku kwa Abasa watawalla? Akamwambia we, si mimi nimekuuliza pale asubuhi. Lakini angalia wale watoto walivyolelewa. Akamwambia naam. Mbona umeniambia uko Alam Nashrah? Akaona asubuhi asubuhi nikwambia Abasa Abasa nikukunza uso, mmekupa bishara Alam Nashrah. Umeona? Kakupa bishara asubuhi asubuhi. Yaani kuna watu ukionana boss, unao breaking news, la haula la taratibu. Ngaa kama breaking news umepandishwa mshahara, lakini breaking news mshahara mara hakuna bwana. Sala la. Ya akhi, ala kulli hal, almaghfira fahiya satru dhambi wa adamu alfadhi bihi, kutotaja. Hataji kabisa kwamba yeye aliwahi kukosea. Poleni, poleni, lakini huu ndio ukweli. Hapa mimi mkinipa guarantee nimsimamishe mtu, nimuulize walokufurahisha wawakumbuka? Hawakumbuki. Lakini muulize mtu walokuudhi. Ha? Tusemeni kweli, bali lizano ala nafsi. Leo tukitajana pamoja mtu, swala hebu inuka, niambie walokufurahisha nani na nani katika maisha yako, na akiwataja hawafiki watatu. Lakini muulize walokuudhi, basi kuna na ule wewe, na kila mtajao utasikia kubwa zaidi, sababu hatujasamehe, hatujasamehe. Na ndio kaangalia katika Qur'ani, waliomkosea Mwenyezi Mungu ni wengi sana, lakini waliotajwa hawafiki vidole vya Firauni, Hamana, Karuni. Kwa nini? Sababu si muhimu kuwaweka na kuwataja waliokukosea. Muhimu ni kutaja kosa, kujulikane kosa. Lakini wewe sasa hivi wengine wao na usingizini akawataja. Yule mmoja alikuwa akitembea na mwenzake, yule bwana akifanya zuri huandika kwenye mtafuta jiwe zuri akalichonga akaandika pale. Akimkosea huandika kwenye mchanga. Walipofika akamwambia, bwana, mimi naona vitu viwili. Kuna mambo wewe ukiandika kwenye jabali, kuna mambo ukiandika kwenye mchanga. Akamwambia yale niliyoandika kwenye majabali ni mazuri ulionifanyia, yale niliyoandika kwenye mchanga ni mabaya, kwa sababu ukija upepo tafuta. Lakini lile niliyoandika kwenye jabali hata ikaja mvua itabaki pale pale, nikumbuke mazuri ulionitenda. Sisi ni kinyume. Utaliandika kama una simu nne utaziandika kwenye simu zote, nani maana siku fulani na tarehe. Subhanallah. Sasa kusamehe, maghfira, satru dhambi wa adamu alfadhi bihi, ni kulistiri lile kosa na kutolifedhehesha. Na hakuna tatizo tulonalo sisi Waislamu, haswa hawa vijana walioko kwenye maTikTok, huona ni sawa mtu amefanya jambo tu, bana mpata hiyo, naye atamtumia, naye atamtumia, kufedhehesha. Na Mtume swalla sallam asema mwenye kumfedhehesha Muslim hapa duniani kwa dhambi yoyote hafi ila ifanye, ufi ila na wewe utaifanya. Na usipofedheheka hapa, ubaya nkufedheheka kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid. Khudhil afwa, yani kuwa wewe maisha yako ni kutukua msamaha. Ndugu zangu, msamaha, nimalizie, msamaha ni kitu ambacho kwamba chaleta furaha katika jamii. Ukiona jamii yaishi kwa kupendana, si maana haikoseani, lakini ina tabia ya kusameheana. Akhi, Waswahili walisema kitambo, kata na mtungi haziachi. Hiyo kata ndo kazi sasa kuifahamisha. Sasa tuseme glasi, maana yake hizo kata hakuna tena. Yaani kwa hiyo mitungi pia hakuna. Chombo kile unachotekea maji ndani na kile chombo unachochukulia ukatekea lazima kigongane.
Nini maana yake? Yani unaishi naye ni lazima. Wewe waweza kukosana na mtu hujawahi kuishi naye? Kuna wewe ushawahi kukosana na Mchina? Wako China, wewe uko huku. Huwezi. Shati mtu uwe karibu na yeye, kila ukiwa karibu zaidi na yeye ndio lazima tarajia kufanya nini? Kukosana. Lakini ndio Mwenyezi Mungu akamwambia khudhil afwa, wewe chukua maisha yako siku zote ni kuchukua msamaha, ni kusamehe, kusamehe. Tumswalie Mtume. Nimalizie kwa hichi kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya ghazawati, kama sikukosea ni ghazwat Hunaini, kulikuja mshtuko mkubwa kwa Waislamu. Hata Mwenyezi Mungu ameitaja wa yauma Hunainin idh ajabatkum kathratukum. Siku ya ghazwat Hunain Waislamu walitapakaa, yani walitandazwa, wakawa mbange mbange, huyu huku huyu huku huyu huku, ukaja upepo mkali na siku zilikuwa za jua kali. Ikafika time watu kila mmoja kivyake vyake ajipumzishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatafuta mti, akatukua upanga wake akautundika kwenye mti akalala. Akaja bwana mmoja aitwa Da'thur. Huyu Da'thur alikuwa amekuja, lengo lake kwenye hivi vita amtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ammalize ile, basi tupumzike, metukoma hapa. Kama baadhi ya watu kuwatafuta baadhi ya watu, tukoma hapa bwana, Mungu atupumzishe naye. Yatupumzishe na Mtume, wewe unawazimu wewe? Kuna mtu mwenye raha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini ujue kuna watu walikimwona Mtume amewakoma zako. Usione wewe kwamba kuna mtu akukasirisha, ulionitukia mimi hata sikufanya lolote. Mtume aliyofanya nini Makureshi? Hele naambia ni nyinyi, Mtume aliyofanya nini? Lakini Mwenyezi Mungu alileta huu mfano ili uelewe kuwa mwema ufike wapi. Lazima kuna watu watakuwa umewakoma hapa kwa ule wema wako. Tumswalie Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala makini, bukhair wa 50 fi qararin makin. Da'thur akaja akanyata mpaka kwenye upanga, akautukua upanga akaushopoa upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kishtuka, huu bwana yeye Mtume amelala. Yaani wewe jisawirishe, wewe umelala, ukishtuka jamaa amekusimamia na upanga wako. Kuna lipi tena hapo? Ni hayo sasa akwambie haya, omba maombi ya mwisho. Utaomba we? Kwanza utakwenda haja kubwa na ilikuwa huna. Lakini yule bwana aliposhopoa Mtume akashtuka, yeye akamwambia man ya'simuka minni ya Muhammad, nani leo ataweza kukuokoa? Nani? Kwani wewe waniona mimi nani? Wewe unijui? Mtume likamtoka pale pale sallallahu alaihi wasallam, Allah. Lakini hichi kilma fikiria chatoka kwa nani? Na wallahi hichi kilma ukikitaja kutoka mahala pake, hakuna mahala ila lazima itaathiri. Allah! Yule bwana hapo hapo kama alopigwa shoti, upanga ukamwangukia. Mtume akauokota sallallahu alaihi wasallam, akamwambia waman yasimuka minni ya Da'thur, mimi nilikuwa na Allah, ha wewe sasa. Da'thur akamwambia kun khaira akhidhi, please. Unajua tena hapo sema, maana utatafuta kila lugha ya kumuonesha kwamba nilikuwa nakujaribu tu. Wajua tena mambo yakiwa yamegeuka sasa ni kwako. Kun khaira akhidhin. Ye aslan khaira akhidhin, hakuna katika ulimwengu khaira akhidhin kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wala hatotokea khaira akhidhin. Aliwaambia Makureshi, mulidulia masahaba zake, hakuwaambia ni Makureshi walomuulia masahaba wake, Makureshi walioadhibu watu wake Maka, Makureshi walokuwa ni mchango mkubwa wa kuteseka ami yake Abu Talib, kipenzi cha nafsi yake, kipenzi cha roho yake, kipenzi cha pumbao lake, Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Akawanyanyasa mpaka wakawa wanakula miti majani kama wanavyokula mbuzi. Lakini aliwaambiaje? Siku sasa ameingia Maka, ameishika Maka, Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mmenifanyia hili na hili, nyinyi mmenifanyia hili na hili, nyinyi mlifanyia kadhaa kadhaa kadhaa, mimi leo mwaona mimi nitawafanyia nini? Sivyo vile ilivyosema aya, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha. La la la, hawa ni muluk yamlikuna alquluba biquwa. Muluk, viongozi wanamiliki nyoyo, hatoa ulimi wako usikiwe, lakini mitume yamlikuna alquluba bilhub, kwa mapenzi, kama penzi. Mimi nitawafanyia nini? Aliwaambia akhun karim wa ibnu akhin karim, bas wewe ni kijana mzuri, ndugu mzuri, na babako pia alikuwa mzuri. Idhhabu fa antumut tulaqa, nendeni. Tulaqa yani mumeachwa huru, fanyeni mutakalo. Leo viongozi wetu wanapopata uongozi ataka ku revenge. Angalia Uislamu, nakwambia unaposhika mumin wa magharibi leo wamemiliki ardhi, wanatoboa, wanafanya matanal, sijui wanafanya nini, wanafanya nini, lakini ule Charles alisema tumeimiliki ardhi, tukatoboa kila sehemu, tukatoa njia kila sehemu, lakini tulishindwa kumiliki nafsi zetu. Basi na muumini yatakiwa yeye amiliki, na ndio Mtume swalla sallam akasema laisa shadidu bisar'a, mwenye nguvu si yule anayejua kushika watu mateka akawaangusha. Innama shadidu man yamliku nafsahu indal alghadab. Shadidi ni ule unapokerwa, unapoudhiwa utakuwa vipi? Na uelewe shadidi sio ule mnyonge. Ilikuwa leo tuje tuoneshe tofauti ya msamaha. Kuna msamaha wa mnyonge ambaye tamfanya nitampeleka wa polisi yake, serikali yake, utampeleka wa. Huu sio msamaha. Msamaha ni kwamba naweza kufanya nini? Kumuonesha, naweza kumlipiza, lakini mimi msamehe. Hapo wajua kuna msamaha wa wanyonge, ule si msamaha. Suala ungekuwa wewe una power, simu moja tu ile nitampoteza. Mimi namsamehe. Mtume swalla sallam ameingia Maka hapo anapanga zaidi ya 10,000 panga, aweza kuzambia haya, atakaye kujaribu upanga wake ni leo, chinja chinja, kanyaga, piga, choma, rarua, sijui ua. Kuna hata mmoja fanya hilo kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe Da'thur. Natija, Da'thur alimwambia mimi sasa hivi sisilimu, lakini nakuahidi siungamani tena na yoyote atakayekupiga vita wewe, kwa msamaha. Baadaye alisilimu, lakini pale pale, na hii ndio maukifu walikuwa nayo, hakuna unafiki. Sio basi mimi niko na wewe, mimi nakwambia saraha, mimi sisilimu, lakini yoyote atakayekupigana na wewe mimi simuungani na yeye kabisa. Akarudi zake akawaambia watu, nimewajia kutoka kwa mtu mbora, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, usitoke katika majlisi kama haya. Una utesi na mwenzako, msamehe. Kuna mtu una chuki naye, atana nayo, ishi. Hii moyo ni mdogo, hauna nafasi. Taka uingize upendo, furaha, samaha. Tusamehe, tusamehe. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Na Mwenyezi Mungu alituuliza katika Qur'ani, ala tuhibbuna an yaghfira? Mtume swalla sallam asema sameheni musamehewe. Ukisamehe na wewe Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.